Katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya, maana yake ni kwamba utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri, ni dhahiri kuwa utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema kusudi la kuzaliwa Yesu, ama kusudi la kuzaliwa Yesu hapa duniani. Na tunataka tusonge mbele. Kumbuka tu hii ni wiki yetu ya pili tunaenda na somo hili. Kuna mambo kadhaa tumeshayazungumza huko nyuma na kuna mambo mazuri ambayo tutayazungumza katika wiki hii. Na katika wiki hii tutataka tujitahidi kuchambua na kumaliza kwamba tuangalie kwamba Yesu kama anavyokuwa kama mfalme, kama amezaliwa kama mfalme, maana yake nini na nafaidikaje na yeye kuwa mfalme katika maisha yangu. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tutaangalia. Lakini kabla tujaendelea, nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube, channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale subscribe, lakini pia utakapoangalia video yote tunaomba uweze kulike, kushare pamoja na kubonyeza kengele. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, kwa maana ya audio, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Nako pia tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali subscribe, lakini ukisikiliza fundisho lolote usiache kushare na watu wengine ili uzidi kueneza injili ya Kristo. Na kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo, basi nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine ili waweze kufuatilia na kusikiliza. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kwako wewe, kwa sababu wewe ni kiungo muhimu sana katika kuhakikisha kwamba kweli ya Kristo inafika katika eneo na kwa wale ambao wanakuzunguka. Nitoe shukrani za pekee pia kwako wewe ambao umenisikiliza leo kwa mara ya kwanza ama unanisikiliza kwa mara ya kwanza. Ninaamini kabisa ni mpango wa Mungu na kusudi la Mungu wewe ukutane na mafundisho haya siku ya leo. Hivyo basi kuna kile ambacho umekuwa ukijiuliza, yale maswali ambayo umekuwa ukijiuliza leo yatajibiwa. Kwa utega moyo wako, fungua masikio yako uweze kusikia. Sasa nikupe angalizo dogo tu. Kama utakutana na kitu ambacho kiko tofauti kidogo na kufikiri kwako ama kuamini kwako, badala ya kukasirika na kuzima redio ama kutoka kwenye grupu, tafadhali nipe siku 3 mfululizo ambazo naamini kabisa Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuhudumia na akaleta mabadiliko ndani ya moyo wako, ukaanza kuona kile ambacho Kristo alikifanya kwa niaba yako na ukaanza kufurahia maisha ya wokovu. Ni mshukuru pia Mungu kipekee kabisa kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Asante sana kwa maombi yako. Maombi yako yanaleta tofauti kubwa sana. Usiache, endelea. Tunafurahi kwa sababu maombi yako yanaleta mageuzi makubwa kabisa hapa duniani. Kumbuka tu unapoomba kwa ajili ya watakatifu unasimamia Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi 23 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Na mwisho kabisa nimshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa mapato yako na matoleo yako umekuwa ukichangia na kusapoti injili kwa njia ya redio ili mikoa mingine na watu wengine waweze kufikiwa na neno la Mungu. Kumbuka kuna watu ambao hawatakaa waweze kufikiwa na injili kwa sababu ya ama eneo la kijiografia ambalo wanakaa, ama kwa sababu ya mwenendo wao wenyewe unawanyima ama hauwapi uhuru wao kuja kanisani, ama wako kwenye taasisi ama kwenye sehemu ambazo hawaruhusiwi kusikiliza mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo namna pekee wanaweza kufikiwa na hii kweli ni kupitia redio. Kwa hiyo kila unapotoa na kusapoti injili kwa njia ya redio, maana yake ni kwamba umefungua moyo wako na kuamua kushirikiana na Roho Mtakatifu ili kuhakikisha kwamba wale ambao hawajafikiwa wanafikiwa, wale ambao hawajasikia habari njema ya Kristo wanasikia habari njema ya Kristo. Kwa hiyo hongera sana. Na kama hujafanya maamuzi basi ya kuwa partner ama kushiriki kuchangia gharama za injili kwa njia ya redio, basi ningekusihi uweze kufanya hivyo. Fanya maombi, alafu Bwana Yesu akwambia ndio, uchukue hatua mara moja. Tunaendelea na somo letu kama nilivyosema hapo awali.
Kumbuka tunaangalia kusudi la kuzaliwa Yesu Kristo ama kuzaliwa Yesu hapa duniani, na tulikwisha kuangalia katika Yohana 18 mstari wa 37, tukaona kwamba Pilato anamuuliza Bwana Yesu, basi wewe ni mfalme? Bwana Yesu anamwambia, uko sahihi unavyosema kuwa mimi ni mfalme. Kwa kusudi hili mimi nilizaliwa na kwa kusudi hili mimi nilikuja duniani. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Bwana Yesu anasema kwamba kusudi la mimi kuzaliwa hapa duniani ni ili niwe mfalme, na kusudi la mimi kuja hapa duniani ni ili niwe mfalme. Na tukaona pia katika Luka mlango wa 4 mstari wa 43 anasema kwamba pia imenipasa kuhubiri habari njema katika miji mingine ama vijiji vingine, kwa kusudi hili mimi nalitumwa. Kwa hiyo kusudi la yeye kutumwa pia ni kutangaza habari njema. Kwa hiyo moja, kuwa mfalme, amezaliwa awe mfalme. Mbili, amekuja duniani kuwa mfalme. Na tatu, amekuja duniani kutangaza habari njema za ufalme. Sasa leo nataka tupige hatua kidogo, tuanze kuangalia kidogo, tumwangalie Yesu kama mfalme na tutafute chimbuko kidogo la ufalme, alafu itatusaidia basi ili tunaposema kwamba Yesu ni mfalme ama ni mfalme wangu, niwe na uelewa sahihi. Maana saa nyingine watu wanasema kwamba Yesu ni Bwana ama Yesu ni mfalme, lakini hawana uelewa sahihi wa kwamba okay, kama Yesu ni mfalme katika maisha yangu, nafaidikaje na Yesu kuwa mfalme katika maisha yangu? Haya ni maswali ambayo Wakristo tunataka tujiulize kwamba kama yeye ni mfalme, nafaidikaje na yeye kuwa mfalme? Nini faida? Maana haitoshi tu kuniambia kwamba namwamini Yesu Kristo alafu ili siku moja nikifa niende mbinguni. You see, that is too cheap. Ni nyepesi mno. Kwamba Mungu alilipia zaidi ya hiyo, kwamba nini maana ya Yesu kuwa mfalme katika maisha yangu? Nini maana ya Yesu kuwa Bwana katika maisha yangu? Nafasi yake ni nini? Wajibu wake ni nini? Mungu amempa wajibu gani? Na kwa maana ninapojitiisha na kukaa chini yake akawa ndiye mfalme, akawa ndiye Bwana katika maisha yangu, maana yake nini? Je, natakiwa nienende vipi? Lakini kuna manufaa gani ambayo nayapata kwa mimi kuwa mtii na kukaa chini yake na kumkubali Yesu kuwa ni mfalme ama kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu? Haya ni mambo ambayo tunataka tuweze kujua, tuweze kujiuliza. Sasa ni kupeleke nyuma kidogo kwamba unaposoma wana wa Israeli, historia ya wana wa Israeli wakati wako Misri, kumbuka walivyokwenda Misri. Walivyokwenda Misri ni kwamba Yusufu alitangulia kwa sababu aliuzwa na ndugu zake, na alivyokuwa kule Misri, then of course unafahamu Farao akapata ndoto. Farao alipopata ndoto kwamba inahusu miaka 7 ya chakula ya neema na miaka 7 ya njaa, na akatafuta mtu wa kutafsiri ile ndoto. Yusufu akatolewa gerezani, akaja akatafsiri ile ndoto, akawekwa kwenye nafasi ya kuwa waziri mkuu, na kwa maana akawa anasimamia taifa la Misri. Na kwa maana kweli ikaja miaka 7 ile ya shibe, alafu akalima vyakula vingi sana, wakahifadhi vyakula vingi sana, alafu baadaye ikaja miaka 7 ya njaa. Na njaa ilivyopiga haikupiga Misri tu, ilipiga sehemu zote. Na kwa maana hiyo ikasababisha njaa hii iweze kufika hata kule ambako baba yake, yani Yakobo ama Israeli, alipokuwa na watoto wake wengine waliobakia ama ndugu zake. Na kwa maana hiyo wakalazimika kuja kutafuta chakula Misri. Na baadaye of course wakaja kukutana kwamba Yusufu ndiye kigogo mwenyewe kule Misri. Na hivyo wakaenda wakamueleza mzee Yakobo. Yakobo akaamua kuhama na familia yake na kuja Misri. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimwambia nenda. Sasa tunafahamu Yusufu akiwa Misri alikuwa alioa mwanamke akawa anaitwa Asnati kama unakumbuka, na akazaa watoto wawili ambaye ni Ephraim na Manase. Na kwa maana hiyo kulikuwa kuna watu wanne wako tayari Misri katika familia ya Yakobo, na Yakobo akaja na watu 66. Kwa hiyo ukichukua 66 ukajumlisha na wale wanne wakawa 70. Kwa hiyo taifa la Israel lilianza pale Misri wakiwa watu 70. Na kutoka watu 70 likaenda likikua, likistawi, likifanikiwa. Of course baadaye Farao aliyemweka Yusufu madarakani akafa. Na kwa maana akainuka Farao mwingine ambaye, ama mtawala mwingine ambaye hakutambua hayo makubaliano ya awali. Na kwa maana hiyo akaanza kuwanyanyapaa wana wa Israeli. Na of course Mungu akamtuma Musa kwenda kuwatoa wana wa Israeli kutoka Misri ili kuwaleta Kanaani. Kwa alipowatoa Israeli walikuwa ni waamuzi, kwa Kiingereza wanaitwa judges, kwa lugha ya leo tungesema majaji, ndio walikuwa wakiongoza taifa la Israeli. Ndio maana ukisoma utakuta kuna story kama ya kina Debora, story kama ya kina Samson, story ya kina Othnieli, na story ya Gideoni na kadhalika na kadhalika. Kwa Israel walikuwa wakiongozwa na watu wanaitwa waamuzi ama majaji. Tunakwenda sawa sawa. Sasa story ikaenda, na unapokuja kwenye Samueli mlango wa kwanza Unakutana na story kwamba of course asli mlango wa 3 tunaweka wazi kabisa kwamba kuna kipindi Mungu aliacha kuzungumza na taifa la Israeli kwa sababu ya maovu ambao walikuwa wakiyafanya. Kwenye mlango wa kwanza kuna na mwenzake alikuwa anaitwa nadhani kama sikosei nani Penina kama sijasahau. Na yeye hakujaliwa kupata watoto. Na kwa maana hiyo Penina alikuwa anamkejeli, wanamzomea huyu mama. Kwa hiyo mama akawa ana kilio, ana msiba ndani ya moyo wake, anahitaji kupata mtoto. Siku moja akaamua kufanya maombi ya kukata na shoka. Na alivyokuwa akiomba, of course kuhani mkuu ambaye alikuwa anaitwa Eli, alivyomuona huyu mama hekaluni kwamba anaongea mpaka amefika mahali sasa kama midomo inacheza tu lakini sauti haitoki, Eli akadhania kwamba huyu mama ni mlevi. Kwa hiyo katika kuzungumza naye mama akasema sijalewa, ila naumimina moyo wangu, namimina nafsi yangu kwa Bwana. Eli akamwambia basi Mungu akupatie haja ya moyo wako. Tunafahamu kwamba huyu mama alikuwa ameahidi kwamba Mungu ukinipa mtoto na ukinipa mtoto wa kiume nitamtoa kwako, awe wa kwako, akutumikie, akuhudumie. Of course akazaliwa mtoto Samueli. Na mtoto Samueli akaanza kukaa katika hekalu. Na Biblia inasema wakati ule maono na neno la Bwana lilikuwa ni adimu. Kwa hiyo kupitia Samueli tena Mungu akaanza kuzungumza na taifa la Israeli. Sasa wakati wanaendelea, Israel wakaamua wakasema, sasa wakati huo Samueli amekuwa ni mtu mzima, kwa hiyo ndo nabii sasa wa taifa la Israeli. Kwa hiyo bado naye anakuwa ni mwamuzi wa taifa la Israeli, lakini pia katika nafasi ya nabii. Hilo ni la muhimu sana. Na kwa maana Mungu ameanza kuzungumza tena na taifa la Israeli. Kwa hiyo Israeli wakaamua kwamba wanataka kuwa na mfalme. Na walivyomfuata Samueli wakamwambia kwamba tunataka kuwa na mfalme kama mataifa mengine walivyo na wafalme, likamsumbua sana Samueli. Na Samueli likampa kuugua. Of course tunafahamu story kwamba Samueli alipokwenda kwa Mungu, Mungu akamwambia usiwakatalie. Hawajakukataa wewe Samueli, wamenikataa mimi Mungu nisiwe mfalme kwao. Waambie nitawapa mfalme, lakini waambie mfalme huyu atawatesa na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa Samueli akaenda akawaambia. Sasa nataka tuchukue hiyo story hapo. Nimekupa summary ya muda mrefu ndefu kidogo kwa sababu kuna wengine huwa hawasomi Biblia. Kwa hiyo tuende kwenye Samueli wa kwanza mlango wa 8. Mlango wa 8 mstari wa 19 hadi wa 20. Kwa hiyo anawaambia kile ambacho Mungu amesema. Sikia Israeli alivyomjibu Samueli. Sasa hapa tunapata ufunuo mzuri. Anasema hivi. Anasema walakini hao watu, yani watu wa Israeli, wakakataa kuisikiliza sauti ya Samueli, wakasema sivyo hivyo, lakini tunataka kuwa na mfalme juu yetu, ili sisi nasi tufanane na mataifa yote, tena ili mfalme wetu atuamue, tena atoke mbele yetu na kutupigania. Biblia ya neno anasema lakini watu wakakataa kumsikiliza Samueli, wakasema hapana, tunataka mfalme wa kututawala, kisha tutakuwa kama mataifa mengine yote, tukiwa na mfalme wa kutuongoza na kwenda mbele yetu na kutupigania vita vyetu. Tafsiri yake kidogo haijawa nzuri sana. Biblia Habari Njema anasema hivi: hata hivyo watu walikataa kumsikiliza Samueli, wakasema la, sisi tutakuwa na mfalme juu yetu, ili nasi pia tuwe kama mataifa mengine, mfalme wetu atatuhukumu, atatuongoza na kutupigania vita vyetu. Sasa kuna mambo nataka tuyazungumze kadhaa hapa. Tunaanza kupata picha ya mfalme ana wajibu gani kwa watu. Kwamba tunapata picha kwamba kazi ya mfalme moja ni kuhukumu, mbili ni kuchunga. Maana yake anasema atangulie mbele yetu, aingie na kutoka mbele yetu. Maana yake ni lugha ya kichungaji kwamba awe ni mchungaji wetu. Na tatu, awe ndio anayepigana vita kwa niaba yetu. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo mambo matatu. Kwa hiyo unaposema kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi, ama unapompokea Yesu Kristo kama mfalme katika maisha yako, maana yake unasema Yesu Kristo, niko tayari uhukumu, Na kukuhukumu nitaeleza muda sio mrefu. Niko tayari kwamba unichunge, lakini pia niko tayari upigane vita vyangu kwa niaba yangu. Tunakwenda sawa sawa. Sasa nataka tuanze kuchambua hizi nafasi tatu hizi, kwamba Yesu Kristo kama mhukumu, Yesu Kristo kama mchungaji, na Yesu Kristo kama anayepigana, mfanya vita wetu, ama Bwana wa vita, Bwana wa majeshi, kama mfalme ambaye anapigana vita kwa niaba yetu. Alafu tupate uelewa, alafu tuone tunawezaje kumpokea Yesu Kristo katika hiyo nafasi yake, alafu tuanze kufaidi matunda ya nafasi ya Yesu Kristo katika maisha yetu, na sisi tuanze kuishi maisha mazuri. Tunakwenda sawa sawa. Sasa nianze na swala la kuhukumu. Tunapozungumzia swala la kuhukumu, neno hukumu lisikuvuruge sana. Neno hukumu maana yake ni kufanya maamuzi. Tunapokwenda labda mtu ana kesi mahakamani na imesikilizwa, imezungumzwa, tunasema leo ni siku ya hukumu. Leo jaji atatoa hukumu. Maana yake nini? Ni kwamba leo ni siku ya jaji kutoa uamuzi kwamba nani ameshindwa, nani ameshinda na nani ameshindwa, nani yuko sahihi na nani hayuko sahihi. Tunakwenda sawa sawa. Maana yake ni kwamba amekwenda mwendesha mashtaka amepeleka hoja, alafu akaja huyu aliyeshtakiwa naye wakili wake akaleta hoja. Wakazungumza sasa na sheria inavyosema. Kwa jaji ama hakimu anakaa sasa anafanya maamuzi. Na hamna mfano ulio mzuri kama mfano wa Samueli. Mfano wa Solomoni. Kumbuka Solomoni alifanywa kuwa mfalme juu ya taifa la Israeli. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe habari ya maamuzi ili uweze kuona. Twende kwenye Wafalme wa Kwanza mlango wa 3, alafu tutaanza mstari ule wa 16. Samueli Wafalme wa Kwanza, mlango wa 3 mstari wa 16. Sikia hii story. Solomoni kama mfalme. Anasema ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake, na mwanamke mmoja akasema, Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe sio mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wako ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Kwa hawa wanawake wawili wamekwenda wana mgogoro kuhusu mtoto. Mtoto ni wa nani? Zingatia, wameenda kwa mfalme. Kumbuka kazi ya mfalme ni kutoa hukumu. Ndivyo mfalme alivyokusudiwa. Okay. Kwa anasema mstari wa 23, ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa, na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, nileteeni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimuonea mtoto wake huruma, akasema, Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Na Israeli wote wakapata habari za hukumu ile aliyoihukumu mfalme, wakamwogopa mfalme, maana waliona ya kuwa hekima ya Mungu ilikuwa ndani yake ili afanye hukumu. Sasa unaona picha hiyo, tunaanza kuipata picha. Kwa hiyo Yesu kama mfalme anasema, nimezaliwa kwa kusudi la kuwa mfalme, nimekuja duniani ili niwe mfalme, na kazi yake mojawapo kubwa ni kutoa hukumu. Kwamba unapofika una changamoto na haujui ufanye nini, unapofika unahitaji haki, especially mbele za Mungu ama kwenye jambo lolote la maisha yako. Maanake Yesu Kristo kama mfalme wako ulitakiwa uende kwake, na ukienda kwake yeye atoe maamuzi. Unasema kama nini?
Kwa mfano, inawezekana umejaa madeni mpaka umepitiliza. Yaani una upako wa madeni, yani madeni yanakutafuta. Maana yake nini? Hiyo sio halali. Wewe ni mwana wa Mungu. Kukaa katika madeni sio sehemu yako. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo alishalipia. Kwa hiyo hiyo roho ambayo inakusababisha ukae katika lindi la madeni, unaweza kwenda mbele za Yesu kama mfalme wako, ukapeleka hoja yako. Ukasema, Bwana, nimekuja mbele zako. Wewe ulikuwa maskini pale msalabani ili mimi niwe tajiri, ili mimi niishi katika utele. Tazama, roho ya umaskini inanitesa na kwa maana imesababisha madeni chungu mzima katika maisha yangu. Na kusi, mfalme, leo hii uhukumu hii roho, iniache niwe huru, niweze kufurahia kile ambacho umekifanya kupitia kazi yako kamilifu ya msalaba. Alafu Yesu kama mfalme wako atachukua maamuzi ya kuhukumu hiyo kitu. Inakuja kuja rafiki. Si yeye ni mfalme. Kazi ya mfalme ni kufanya hukumu. Ni mfano mdogo sana nautolea, lakini nataka uone hilo. Nataka uone hilo. Ndio maana ni muhimu ukaelewa kwamba mfalme kazi yake ni kutoa maamuzi. Kwa hiyo hukumu maana yake ni kutoa maamuzi. Sio kitu cha ajabu sana kwamba anasikiliza pande mbili, anaangalia hoja. Na kumbuka kitu kimoja. Kumbuka kitu kimoja. Tena nikakuonyeshe sehemu nyingine moja chap chap, alafu najua muda umekimbia. Tena kwenye Isaya mlango wa 9. Tutakuwa tunamalizia pale. Isaya 9 mstari wa 6 hadi wa 7 anasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake kuongezeka kwa mamlaka yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki. Kwa anasema kwamba huyu Yesu ambaye ni mwana, mtoto amezaliwa, tena amekuwa mtoto mwanamume, anakaa kwenye kiti cha enzi cha Daudi baba yake, naye atauthibitisha ufalme wake kwa kufanya nini? Kufanya hukumu na haki. Kwa hiyo ndo kazi ya mfalme, kwamba kazi yake ni kutoa hukumu ili haki itendeke. Kwa kazi ya Yesu Kristo, Mungu amemfanya Yesu kuwa mfalme ili nini? Ili afanye hukumu kwa ajili ya kutoa haki. Na kwa maana wewe kuishi kwenye magonjwa sio haki. Wewe kuishi kwenye umaskini sio haki. Wewe kuishi kwenye vifungo vya ibilisi sio haki. Wewe kuishi katika maisha ya uduni sio haki. Unastahili kwa sababu yeye alilipia kwa damu yake. Lakini swali ni moja, tunasema yeye anafanya hukumu kwa nini? Kwa kuangalia nini? Anafanya hukumu ili kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Kazi yake yeye ni msimamizi wa haki. Na kwa hiyo mtu anapopeleka hoja, yeye anafanya hukumu. Kwa hiyo leo hii Yesu Kristo ambaye ni mfalme yuko tayari akutoe na kukupatia haki yako. Je, ni ugonjwa unakusumbua na unasema nimechoka na ugonjwa nahitaji kupona? Nina habari njema kwako. Sheria ya Mungu inasema kwamba wewe unatakiwa uwe huru, wewe unatakiwa uwe mzima. Kama una vifungo, sheria ya Mungu inasema kwamba wewe unatakiwa uwe huru. Ndio kazi ya huyu mfalme. Kama una madeni unatakiwa uwe huru kutoka katika madeni. Kama unahitaji kupata kazi unatakiwa upate kazi na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nitaomba kwa ajili yako. Tia mkono kwenye kifua, tia mkono kwenye kichwa. Tuombe katika jina la Yesu Kristo, na yeye Yesu Kristo kama mhukumu atakuja na kushughulika na ishu yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu, nimekutambulisha leo hii kwa watu wako kuwa wewe ni mfalme ambaye kazi yako mojawapo ni kufanya hukumu kwa ajili ya wote ambao wanaonewa. Hivyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaamuru magonjwa kuachilia hawa watu wa Mungu. Ninaamuru vifungo vyote na kamba za ibilisi kukatika katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru kusambaratika kwa hiyo roho ya umaskini na inayoleta madeni katika watoto wa Mungu, na kwamba watembee katika Jubilee kuanzia leo hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninatamka amani izidio. Ninaamuru uzima kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Ninaamuru amani ya Roho Mtakatifu iwagubike na itawale katika maeneo yote ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Good. Anza kucheki kile ambacho kwa kinauma, utakuta maumivu yameondoka. Anza kuangalia, fanya mazoezi. Kama ulikuwa huwezi kuinama, nataka uiname. Kama ulikuwa umelala kitandani, nataka uinuke. Kama ulikuwa unapata shida labda usikii vizuri, haya. Kama mtu alikuwa ni haoni vizuri, kama uko unaye pembeni hapo, haya, mwambie, anza kumuonyesha vidole ya hesabu. You see, Yesu kama mfalme Amekuja ku administer justice. Amekuja ku nini? Kuhakikisha haki inatendeka kwa kufanya hukumu. Amemhukumu yule alikuwa anakutesa. Kwa hiyo tuandikie, tupe ushuhuda, tuambie kile ambacho Bwana amefanya, tuweze kufurahi pamoja na wewe. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.